Wastaafu wanaopeleka pensheni zao mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF kisiwani Pemba wamesema kuboreshwa kwa huduma za uhakiki kwa wastaafu hao kumeondosha kero ambazo zilikuwepo kipindi cha nyuma. Wakizungumza na Jicho Letu TV, baadhi ya wastaafu hao wamesema kuongezwa kwa huduma hizo katika ngazi ya wilaya kumerahisisha zoezi la uhakiki tofauti na miaka iliyopita ambapo wastaafu wote walilazimika kuzifuata huduma hizo ofisi kuu iliyopo Chake Chake, jambo ambalo lilikuwa na usumbufu wa hali ya juu.
Halina muda, halina muda. Maana baada ya kuingia na fanyiwa ndio natoka kwenda zangu. Huduma wanayo nzuri sana wenye wastaafu, hawajawadharau.
Nzuri tu kwa sababu inaipa hata serikali kwamba kujua nani bado anastahiki kupata huduma zake na kujua wangapi katika wastaafu wameshatangulia mbele ya haki, ili kuweka hesabu zake sawa.
Mambo mazuri huko nyuma tulikotoka na hapa tunapotoka, mambo mazuri, lakini nini letu ni hilo tu. Hilo watuongeze kwa kuwa tuna watoto watakasoma mashule, twaambiwa kama tupeleke pesa za shule.
Aidha, wamesema mfumo wa uhakiki unaotumika sasa umekuwa rahisi sana na wa muda mfupi, hali inayopelekea kuwepo kwa mikusanyiko kwenye vituo kama ilivyokuwa hapo awali.
Kiasi ambacho mtu hata dakika 10 akifika tu tayari. Kwa hiyo saa kubwa ni kwamba utaratibu tu ufuatwe kama ulivyokuwa umeendelea. Kwa hiyo inshallah watu tunashukuru.
Au sasa tumepata pahala ambapo kwa ukifika ile huduma yako unapata, unaenda zako. Alhamdulillah.
Akizungumzia zoezi hilo la uhakiki, meneja wa ZSSF Pemba Rashid Mohamed Abdallah amesema ni mpango wa kila mwaka wa uhakiki wa wastaafu hao ambapo hufanyika mwezi Januari na Julai.
Lengo hasa la uhakiki huu ni kuhakikisha kwanza kwamba wastaafu wetu wako katika system kamili ya kuweza kupata haki zao za pensheni za kila wanazostahiki za kila mwisho wa mwezi. Lakini jengine ni kuhakikisha kwamba wastaafu wetu wapo na haki zao ziko sawa sawa kama ambavyo zinatakiwa. Kwa hivyo kwa ujumla kwa mwaka huu tumeanza tarehe 3 kwa Julai hii, Januari hii tumeanza tarehe 3 na tunategemea kuishia tarehe 9.
Zoezi la uhakiki kwa wastaafu wanaopeleka pensheni zao ZSSF Zanzibar lilianza Januari 3 na linatarajiwa kumalizika Januari 9, ambapo kwa Pemba kwa mara ya kwanza zoezi hili linafanyika katika ngazi ya wilaya. Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.